Nyingine ambayo inazidi kuchipuza na kuendelea kuibua hisia mseto. Kamati maalum inayoangazia kubanduliwa kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi inaendelea na vikao vyake, huku waziri Linturi akiweka bayana kuwa japo kulikuwa na mbolea bandia, wizara yake haina makosa kwani haikufahamu wala kusaidia kuleta mbolea gushi, akiyalimbikizia masaibu yake kwa serikali iliyopita ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na japo mshike mshike ulishuhudiwa awali, baadhi ya mawakili wa mwenye mswada wa kubanduliwa kwa Linturi, mbunge Jack Wamboka, walikosa kufika kwenye mkao huo. Na hivi sasa, mtazamaji, shughuli nzima inaendelea katika bunge hilo la kitaifa. Unapoangalia picha ambazo tutakuwa tunakupa moja kwa moja ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinajiri. Na hivi sasa tuvuke moja kwa moja ndo shughuli nzima ambayo inaendelea katika bunge, na anayezungumza ni Waziri Mithika Linturi. Hebu tusikilize.
Is in the letter of a law firm of, I just want to get the correct name of Abdullahi, because the Amenasi Abdullahi is mentioned, the same person is mentioned in there, and the letter also from Abdullahi, which is annexed there too. Now, I take you to page 43 of your documents, where we have a charge sheet and accused number 2 up there is somebody Davesh Kumar Bhupendrabhai. And the body of the charge, he is accused number 3, Davesh Kumar Bhupendrabhai Patel. To the best of your knowledge, is this the same person?
It is.
It is the same person.
It is the same person.
Thank you.